Kazini hapo. Ongea. Karibu. Ah, utatoa hiyo part. Tuko interview hapa ya TV.
Ingieni mje mkae huko.
Game mkae hapo.
Sikuona mimi nilikuwa sijui.
Ingieni.
Haya, kaeni tuendelee na kazi yetu.
Nikati.
Ya no, utaenda kwa edit. Usikate, utaenda kwa edit.
Kata.
Amketi na msiguse kiti yetu.
Kati.
Iache, iache.
Msiguse kiti yetu.
So umeshaongea.
Nitaedit.
Edit. So, kwa hivyo kwa sababu ya ule ugonjwa niliougua wa TB takriban mara tatu hivi. Wanasema kutibiwa mara ya kwanza ukipona, ukirudiwa tena unafaa kudungwa masindano.
Mm.
So nikarudiwa mara ya pili na mara ya tatu. Ulinitesa sana. Nilipokuja kuwa mhubiri, nilikuwa nimepona.
Mm.
Sasa ile siku nitengeza license kurudi kazini. Hey, hiyo kuchukua hivi kutakurudi kazini. Kwa sababu ugonjwa huo vile niliugua, ninajua hata ukiuma symptoms zake kila kitu.
Mm.
Sitaki daktari tena. Yaani nikisikia hivyo najua ndio, maana naujua vizuri. Imagine ule ugonjwa ulinirudia for 1 week. Joto jingi mwilini, una sweat dakika moja, unasikia baridi dakika ile nyingine. Unavaa majacket alafu unavua yote.
Mm.
Kifua imekuwa nzito, siwezi beba mitungi hivi.
Mm.
Kwa wiki moja nikajua hii ni TB imerudi. Sasa nikafikiria tena nirudi tena nidungwe sindano miezi 6. Nikafikiria nitafanyaje mimi? Nikachukua Biblia, nikatafuta ile maandiko inaongea uponyaji kwa mapigo ya Yesu, nikaandika. Alafu nikaenda kanisani, nikaja kanisani ambapo ni hapa tulipo, nikaomba. Na mwisho nikasema, Mungu ukiniponya huu ugonjwa wa TB, basi hata mimi hiyo mambo ya kazi nitaachana nayo, mimi nitakuwa tu mhubiri peke yake.
Mm.
Imagine nilipona.
Mm.
Nilipona. Nilipona on the spot. Nilipona on the spot. So, ugonjwa huo uliporudi, nilipomuomba Mungu nikapona.
Mm.
So nilipopona na mimi nikaamua hiyo mambo ya kazi, kama ni kufa na nife hapo kanisani, kama ni kuteseka na niteseka hapo kanisani.
Mm.
Hiyo ilikuwa 2011. Ukweli wa Mungu kabisa. Baada ya kufanya hivyo, kuchukua uamuzi huo, kanisa ilikuja watu, ilikuja wazee wengine, ikaongezeka watu, kipato pia kikaongezeka kidogo pale kanisani, maisha ikabadilika kidogo, neema ikaongezeka, na tukamshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Mpaka sasa tunaendelea vizuri. Lakini wito, ndugu zangu, wito ni kuitwa na Mungu. Usijiite, kisha uwe na clarity kwamba ni Mungu amekwambia na amekwambiaje. Manake ukienda kuona kitu kigumu, kama huwa na hukuwa na clarity ya kile Mungu alichokuambia, ni rahisi kuacha. Ni rahisi kabisa kuacha, ama usipoacha uanze kuingia hii kitu ingine ya kwa mhubiri feki. Maana sasa kumekuwa kugumu na unataka kuendelea kimaisha, na sasa mambo haiendelei, na wewe umejiambia mhubiri na kumbe si Mungu alikuita. Utaanza kuingilia vitu zingine za kuuza vitu ambavyo haviuzwi badala ya kufuata ile kuhubiri neno la Mungu.
Mm. Okay.
Yeah.
Yeah. So pengine tuseme kama mambo yamekuwa magumu, unajua kuna ule muda wenye mambo yanakuwa magumu hata kwenye biashara mambo yanakuwa magumu, lakini mtu ana ile motisha kuamka kila siku kuendelea kufanya kile kitu chenye anakipenda ama kile kitu chenye ameitiwa. So pengine katika hiyo ministry ya kuhubiri, ni kitu gani chenyewe cha kufanya hata kama mambo yamekuwa magumu, lakini unaamka unasema lazima niendelee na hii?
Hiyo ni swali zuri. Kile kitu ambacho kinakufanya uendelee, moja, ile sauti ambayo Mungu alikuita nayo.
Mm.
Alikwambia nini Mungu wakati unaingia kusema mimi ni mhubiri? Ni nini uliambiwa? Utakuwa na nafasi ya kusimama useme Mungu uliniambia.
Na kwa sababu uliniambia wewe Mungu utanitoshelezea. Na vile vile kupitia hiyo sauti na ile kusoma neno la Mungu, ambayo neno la Mungu linasema kile kitu Bwana alianzisha ataenda kukikamilisha. Na unapokuwa na msimamo huo, kiukweli, kivyangu mimi vile nimeona mpaka leo, kuna siku moja tuliamuka hakuna kitu nyumbani, hakuna kitu. Alafu mama anasema, mke wangu anasema, leo tungepika mchele
Mm.
ingekuwa mzuri. Ujue mchele hamna.
Mm.
Basi ajabu yenyewe, kuna mama mmoja alikuwa ni jirani jirani tu, si anaenda Seventh Day, si mshirika wangu, vile tu alikuwa jirani, tuelewana. Tukiongea hivyo nyumbani hakuna kitu. Yule mama akapiga simu akasema, mama Haruni, mama Haruni ni mke wangu sasa,
Mm.
eti ulisema ulihama huku kwetu tunakoishi ukaenda wapi? Tukamweleza.
Mm.
Huwa inakuwaje mpaka ufikie hapo? Tukamweleza.
Mm.
Basi tukatulia. Baada ya lisali moja ndiye huyu amefika.
Mm.
Haya, ni nini basi amekuja nacho? Kigunia kikubwa hivi kimefungwa fungwa.
Mm.
Akatuambia ndio hiyo nimekuja kuwabariki. Kufungua, mchele uko hapo ndani, nyama ziko hapo ndani. Kile tumetamani tukaongea, sasa kimekuja.
Mm. Wow.
Tukapika tukala. So ile drive ambayo inakufanya hata kama kuna uzito unasikia kuendelea ni sauti ya Mungu ile ilikuambia, na vile pia unasoma maandiko na unasoma Biblia na unaomba, unasikia kutika moyo.
Mm.
Ni kugumu lakini unasikia kutika moyo. Vile vile ugumu huo Mungu anaachilia neema yake. Maana kama ni wito wa Mungu ina neema yake. Na ile neema inakubeba, inakusaidia. Unakutamani pagumu lakini panafunguka pale mbele, vitu vinaendelea. So hauwezi kukwama pako ukakwama kabisa hivi, pako kawa sasa wafa huna cha kufanya.
Mm. Mm.
Mungu anafungua mlango pole pole kwa sababu ni Mungu alikuita. Na hivyo ndivyo imefanyika kwetu mpaka sasa.
Wow.
Kabisa.
Ni sawa. Na utuambie pengine kuhusu mipangilio ya pale kanisani, kwa sababu unajua tangu ulipokuja mwito na ukakuwa ile leadership ya pale kanisani, pengine mipangilio vipi wale leaders na pengine the visions zenye uko nazo ile kanisa, na umeongoza vipi wale viongozi na the congregation kuhakikisha kwamba ile mipango na zile visions zenye uko nazo pale kanisani zinaenda vizuri.
Hiyo ni swali zuri.
Mm.
Habakuku anasema maono mtu ayaandike ili asomaye aweze kukimbia na hayo maono.
Mm. Mm.
Maono haipewi kila mtu. Maono inapewa mtu mmoja, na kama kanisa kwa mfano, sasa mimi ndio nilioitwa nikaambiwa sauti, nikaelezwa.
Mm.
Hawa watu wanaokuja hawakusikia hiyo sauti. Ni jukumu langu kuwaeleza, kuwapa maelezo kwamba mimi ni mhubiri, lakini mhubiri mimi ni mhubiri wa aina hii.
Mm.
Maono yako uyaweke vizuri. Na kwa hilo, kwa wale watu wachache ambao walikuja na wakaongezeka polepole, tukaweka uongozi pale mzuri, uongozi wa idara ya wamama unawekea uongozi wao, vijana unawekea uongozi wao, wazee unawekea uongozi wao, na unaweka bodi yako ile ya leadership ambayo ni board of deacons, unakuwa nao, unawapatia yale maono na halafu unawaunganisha, wanakuwa kitu kimoja ambao ni wamama, wana kiongozi wa mama, lakini maono ni hii.
Mm.
Ni vijana na kiongozi wa vijana, lakini maono ni hii. Ni wazee, ni viongozi hawa ni wazee, lakini maono ni hii. Ni Sunday school, lakini maono ni hii. Na idara zingine sasa zinainuka hapo kama waimbaji, street ministers, na huduma zingine nyingi hapo zitachipuka chipuka kati yao, lakini maono ni wewe umeandika na wale wayasome.
Mm.
Hivyo ndivyo pia una avoid kitu inaitwa conflict ya split, kwa sababu watu kama hawaelewi mchungaji unaenda wapi, ni rahisi kusema vitu zao, lakini ukiwa umewaeleza na wanajua hivi ndivyo tunaenda, hata kama kukoje, kanisa hiyo inakuwa vizuri.
Mm.
Na hapa ndivyo tumefanya mpaka sasa na tunashukuru Mungu.
Wow. Wow. So kama venye mmesikia hapo mambo basi hapa yamekuwa mazuri, na tunarudi tena tunarudi tu baada ya muda mchache with the deep questions zenye wengine mtaka kuuliza yatakuwa najibiwa hapa hapa. Usiondoke.
Welcome back and we continue with the interview. So as I said, we are going to get to the deep questions, na tukiendelea labda tu tuliulize kama kuna watu wengi kule nje wengine husema wanatamani kuwa pasta, hawajui pengine kuna mwito, lakini pengine kuna zile qualities zenye pasta ama mapasta wanafaa kuwa nazo zenye huwa zinaangaliwa pengine.
Yeah. Okay. Kwanza kabisa huwezi kutaka kuwa pastor. Mimi sijui wengine, lakini upande wangu huwezi kutaka kuwa pastor. Upasta si wa kutaka. Upasta ni wa kuitwa. Nataka kuwa pastor. Ah, kweli? Sijui wengine, kila mtu ana maoni yake, lakini maoni yangu huwezi kutaka kuwa pastor. Upasta unaitwa. Na quality ama qualifications. Hakuna qualifications za kusema basi Mungu anakuita ili mtu aitwe ni awe hivi. Hakuna. Mungu akikuita anakuqualify, yani anakutengeneza, anakuandaa. Musa alipokuwa ili aitwe na Mungu aliandaliwa. Mungu alimtengeneza. Alimtengeneza, akamsababisha akae kwa Farao, ajue mambo ya ikulu kwa Farao vile inakuwa, ajue uongozi wa military vile unakuwa, maana kumbe atakuja komboa hawa watu baadaye. Sasa ilikuwa ni maandalizi yale, ni matayarisho. So hakuna vile utasema ili mtu aitwe na Mungu lazima awe hivi hivi hivi. Ila nasema ila ukiitwa kama mimi sasa, sauti nilisikia kitambo sana, lakini kitambo ndiwe mhubiri ilienda karibu takriban miaka 8 sijakuwa mhubiri, lakini sauti iliniambia ni kitambo. So Mungu aliniita, lakini Mungu akikuita leo ama akiconfirm kwamba wewe utakuwa hivi, baadaye hukupea watu wa kukutengeneza, hukupea watu wa kukutengeneza. Wito unaitwa na Mungu, lakini ili uwe uperform wito wako vizuri, unahitaji watu wa kutengeneze. Manake wito unataka discipline ama nidhamu, na nidhamu huwa hatupewi na Mungu, haishuki kutoka mbinguni. Nidhamu Mungu atahakikisha amekuunganisha na mtu akusaidie upande wa nidhamu, ndio wito wako. Usiwe na malalamiko. Unasikia kama maisha siku ya leo, unasikia ni mhubiri, ndio akihubiri anabariki watu, akiombea watu wanapona, lakini unaona ana tabia za ajabu ajabu, lakini ni mhubiri. Sasa wito ni kweli anao, lakini tabia zake mbaya, maana hakupata mtu wa kumtengeneza tabia. Unakuta Musa alitengenezwa tabia mpaka ikafikia kitambo akakaa chini ya mkwe anaitwa Jethro. Ni nini kufanywa hivyo? Atengenezwe tu tabia. Wito anao tayari, lakini tabia atengenezwe. Ukiangalia kama mtu anaitwa Paulo, alikuwa ni mtumishi wa Mungu na aliitwa na Mungu. In fact, Paulo aliongeleshwa na Mungu moja kwa moja. Lakini cha ajabu, baada ya kuongeleshwa akaambiwa nenda zako kwa Anania, atakwambia mambo yote. Nilidhani mimi huyu Paulo ataambiwa kila kitu na Mungu, lakini Mungu amemuita alafu anamtuma kwa mtu. Kwa nini? Akatengenezwe tabia. So qualifications za mchungaji, wito unapokea kutoka kwa Mungu, lakini baada ya kupokea wito unahitaji mtu wa kusaidia kutengeneza tabia. Watu wengine wanafikiria pokee wito, nenda Bible school. Bible school haitengenezi tabia, inaku add value, inakuongeza maarifa, lakini kutengenezwa tabia you need somebody. Kwa mfano mimi nimekaa chini ya Pastor Lai. Pastor Lai miaka mingi, tukawa pale vijana wa kubeba maspika crusade, tunaenda tunalala chini ya mivungu huko, pastor anahubiri huku juu, sisi tuwaombea huku chini, tunabebeshwa maspika na hata ulipwi, unashindwa si mambo gani, unaweza ukasinywa ukasema hii mambo gani? Lakini sasa kupitia hiyo nikatengenezwa kitu kinaitwa tabia, discipline, ili wito wangu hapa mbele usije ukaja ukatatizwa. Na nashukuru Mungu mpaka sasa. Yeah.
Okay.
Sawa, na tuangalie masuala ya personality pia. Unapata kila mtu ako na personality yake. Unapata kuna wale watu wenye wako humorous, yani wako jovial kila wakati. Kuna wale watu wenye yani tuseme si kukasirika, lakini sio rahisi sana wa kucheka. Sasa pengine kwa hiyo ministry ya kuhubiri, pengine huwa ina affect kuhubiri hiyo personality, ama huwa personality yoyote tu iko sawa?
Unajua kila hata wahubiri ni watu, si hawatoki mbinguni moja kwa moja, ni watu ambao wako na sisi, na kila mtu ana ile personality yake. Wengine ni watu wa kucheka sana, wengine ni watu wako serious, wengine, kila mtu with different personality. Ila personality ya mtu kile cha msingi ni nidhamu. Personality yako kwa mfano, kama personality yangu ilikuwa nikiambiwa zamani, nilipokuwa natafuta mke wa kuoa nikapata mke, huyo mke alikuwa anaambiwa, wewe huyu mvulana wako mtaenda kuongea vipi? Maana huwa hacheki na watu kabisa, akifunga mdomo hivi anakatwa na hasira, hata mnacheka kweli. Akasema huwa anacheka yule, kweli yule. So nikitembea hivi ukifunga mdomo unakaa kama umekasirika, lakini kumbe huko moyoni hauko hivyo, watu tu wanakuta huko hivyo. So nikikaa na watu kwa mfano kama hapa nilipo, nimekaa na watu na watu wengine wamesema huyu pastor ako serious saa zote, ni mkali sana, lakini wale wamekuja karibu nami ambao sasa tuna interact wanaona kumbe si mkali, kumbe si mkali. So personality ya mtu katika mambo ya ministry, mara nyingi sometimes watu wanakumisunderstand kwa mara ya kwanza, vile wanakuona hivi, wanaweza sema, unaweza kwa mfano nimetembea na wahubiri wengine nakuta hayuko kama mimi, hata mimi natamani kwa hivyo, lakini mimi sijui. Anacheka na washirika wake, yani wanafurahia sana, mimi siwezi, yeye naona ako hivyo. Sasa watu wengine wakiona hivyo wanasema huyu mhubiri mbona anakaa hivi kama anaweza kuwa msherati. Yaani watu wanaku misunderstand kwa sababu ya ile personality yako. Lakini personality kwa mara ya kwanza, mtu kwa kukuona mara ya kwanza anaweza kujaji labda bwana huyu ako hivi, lakini akikusongelea karibu hauko hivyo. Na pia discipline inasababisha mtu integrity ama integrity, heshima ama nidhamu na adabu, si kitu ya kuangalia siku moja, ni kitu ya muda. So wanakuangalia mtu wa hasira hasira, labda nakuona wewe ni wa hasira, kumbe hauko na hasira. Kipindi wanapokaa na wewe mwaka wa kwanza na wa pili, wanagundua kumbe sivyo. So personality katika ministry sometimes watu hujudge hivi mara moja, lakini ukikaa na mtu unakuta hayuko vile unafikiria. So personality mara za kwanza kwa mtu, saa zingine watu wana misunderstand wahubiri na personality zao, unasema huyu ako rough sana, huyu ako rough sana, lakini kumbe ukimfuata karibu hayuko hivyo. So personality huwa inakuanga hivyo. Yeah.
Okay. Ni sawa, na tuangalie zile controversial topics zenye huwa zinasumbua sana. Unapata wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. So pengine leo tuangalie venye Biblia linasema kuhusu hayo mambo, na tutaangalia maswala kama kuna hii issue kuhusu lesbianism na gayism. Unapata watu wanasema mimi kama ni msichana, pengine wanasema mimi huwa yani napenda wasichana wenzangu. Sasa yeye yajidefend na points zake, na kuna mwingine pengine ni gay, yeye anasema mimi sipendi wasichana, napenda tu wavulana wenzangu. Na pia issue ya abortion, watu wanasema ni mwili wangu, so naweza fanya venye nataka. So pengine tupatie tu clarity kidogo kuhusu haya these topics zenye zimekuwa zikisumbua watu kule nje.
Oh, asante sana.
Yeah.
Masuala haya yapo na yalikuwepo na yatabaki kuendelea kuwepo tu, yako hapa duniani. Hata enzi za Biblia watu kama hao walikuwepo na mpaka sasa tu hapo. Ila katika hii dunia kitu hata kama ni kibaya, hata kama ni kinyume na Mungu, lakini dunia hii saa hii inaongozwa na kitu inaitwa demokrasia, ambapo demokrasia ni wengi wape, the majority always wanakuwa ndio wanabeba kikombe. Na leo hata serikali ikikataza kitu, lakini hiyo kitu ikiwa na watu wengi, utakuta hiyo kitu mwisho wa siku inaambiwa basi watu wapewe. So swala la lesbian, gayism, swala la abortion, Mambo ambayo yapo. Ila sasa watu, especially as Christian, as born again people, whether people they do it or whether they don't do it, what does the Bible say? Biblia inasemaje? Maana sisi tutasimama kwa ule msimamo wa neno la Mungu, hata kama unaonekana kana kwamba wengine hawaupendi, lakini ndio msimamo wa neno la Mungu. Kitendo cha gayism Mungu amekikataa, amekikataa, ni kinyume. Ukisoma New Testament kuna mahali ambapo maandiko yanasema na watu watajipeana mili yao kufanya vitu ambavyo si vya kiasilia. They will do against the nature, ambao lesbian ni against the nature. Nature ya Mungu ni man and a woman. Nature ya Mungu ni a woman and a man, tena married, ndio nature ya Mungu. Lakini sasa hii dunia ni ya demokrasi, na watu kwa sababu ya demokrasia, magei wakiwa wengi, gayism itapitishwa, maana ina majority. Lesbian wakiwa wengi, lesbian itapitishwa. Kwa mfano taifa la Kenya saa hii, huko tuendako utasikia imepitishwa. Kwa nini? Magei wakiwa wengi tu na wana pesa, wanalipa kodi kwa serikali, wanapitisha. Lakini kupitisha kwao haimaanishi as a Christian kwa maana imepitishwa sisi tufuate hiyo. Ila pia hatuwezi tukitembea hivi tukiona gay tumjudge moja kwa moja, wewe ni gay sijui nini. Gay ni mwenye dhambi kama mwenye dhambi mwingine, kama mwenye dhambi mwingine wale wengine ambao hawajaokoka. Yeye gay pamoja nao, they are in the same category, ambapo the rest of the people tunawapenda, ndio tunahubiria injili, ndio wanaokoka. So likewise also gay ama lesbian, hatujaambiwa sasa hawa watu kwa sababu wana practice hiyo kitu tuwatupe, lakini unawapenda, unawaombea, na kisha ukiwahubiria wakiokoka, unawashauri na unawaombea na unatoa hiyo kitu ya gay, wanakuwa hawana tena, wanaanza maisha mapya. Kama vile mtu mwingine alikuwa mwizi, akiokoka anaacha wizi, alikuwa kahaba, akiokoka anaacha ukahaba. Likewise also mambo ya gay na lesbian. Ukiangalia swala la abortion, kuna mataifa mengi imepitisha, ila abortion kuna wale wataalamu wa kuhusiana na mambo ya abortion ya kisheria, bla bla, kidaktari, vitu kama hivyo, ambapo wanasema wakati ambapo mtoto ako tumboni lakini afya ya mzazi imekuwa threatened, kwamba hiyo mimba iko vibaya, mzazi anaweza kufa, it is dangerous, so tunaweza tuka tengeneza tuka msaidia huyo mama kufanya abortion, si kwa sababu anataka ni hiari, lakini kwa sababu kuna threat kulingana na masuala ya udaktari. Mimi si daktari, mambo haya wanajua wenyewe. Lakini tukija tu vizuri kimaandiko, kineno la Mungu, kuavya mimba ni makosa, ni kuua. You are killing an innocent baby in the stomach, ambaye hana makosa, ni kiumbe cha Mungu, mwanadamu. Maandiko yanasema Mungu alitujua kabla hatujaumbwa. Watu duniani wanasema maisha inaanza ukizaliwa, pale ndani ni damu damu tu iko hapo, lakini Mungu yeye anasema hata kabla hatujatungwa kwa tumbo alitujua, meaning maisha inaanzia mbali kibibilia, si hivyo vyenu mnavyojua. Kibibilia maisha inaanzia mbali. Hivyo mtoto akitungwa mimba ina maana already Mungu anamjua, maana alimjua hata kabla hajakuja hapo kwa tumbo. Sasa wewe mtu ambaye alijulikana na Mungu kabla hajatungwa kwa mimba, sasa ametungwa, wataka kumtoa wewe, sasa si unapigana na Mungu? Unapigana na Mungu. So abortion is a crime, is sin, ni dhambi, ni dhambi.
Mmesikia wenyewe hapo. Kwa hivyo hiyo ilikuwa part ya deep questions. Tutakuwa tunarudi kwa ufupi, usiondoke, we shall be coming back with more fun questions for you here.